Tulivu kabisa tarehe 4 mwezi wa 12 2020, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru Vijijini likipambwa na habari kubwa inayosema kwa rekodi hizi Plateau wanalo. Al Ahly AS Vita yaliwakuta 1-1. Matokeo ya mwisho ya Simba kwenye ligi ya mabingwa Afrika nyumbani. Habari nyingine nasema Lwandamina aomba hili. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Ntibazonkiza aanza kazi Jangwani. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Uhuru Vijijini Ijumaa ya leo tarehe 4 mwezi wa 12 2020. Habari nyingine katika gazeti nasema tamasha la Serengeti kutingisha nchi. Gazeti hili linapambwa na habari picha ya wachezaji wa Simba wakifanya mazoezi kujiandaa na mchezo dhidi ya Plateau United hapo kesho. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema historia ya Simba kwa Mkapa ya watisha Plateau. Sven aweka mkakati mzito TFF, klabu wafunguka kuhusu mashabiki. Na habari nyingine nasema Lwandamina asema uzoefu wangu wa ligi utanibeba Azam. Ntibazonkiza asema kazi yangu mtaiona uwanjani, si maneno. Habari kamili katika ukurasa wa 22, Ntibazonkiza akipiga mkwala. Gazeti la Jiji lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Manara awekwa mtu kati. Ntibazonkiza asema kila kitu uwanjani. Baada ya kupata mapokezi makubwa kutoka kwa wanayanga. Neymar asema ninataka kucheza na Messi. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, likiwa limepambwa na habari hizo kubwa katika ukurasa wake huu wa mwisho. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Lwandamina kamili Azam. KMC Dodoma Jiji vita ya nafasi. Sosha awashukia wachezaji wake. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na Ntibazonkiza asema sina maneno, nitafanya kazi kwa vitendo. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Mkwasa aitambia Yanga ni pale Yanga itakapopambana na timu hii ya Ruvu Shooting hapo Jumapili. Gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inayosema Ntibazonkiza atoa kauli ya kibabe. Lwandamina apewa rungu Azam, ahidi makubwa. Zuchu tamani mafanikio ya Nandy. Habari kamili katika ukurasa wa 21. TFF yamfokea Haji Manara, Simba Sports Club ya mkana. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Ntibazonkiza asema tukutane uwanjani, kiungo mpya Yanga afunguka, amekuja kufanya kazi na nani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Plateau United watua na neno. Lwandamina rasmi Azam. Neymar asema nataka kucheza na Messi. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Ngorongoro hawapoi. Kwa nini hawapoi? Basi nunua gazeti lako ila Mwananchi uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Miss Tanzania wa 27 kujulikana kesho. Ntibazonkiza hatua awapa Yanga imani. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema ametua huyu, msahau tu. Saido asema nyie msihofu, mtafurahi wenyewe. Hersi afichua siri ya Sarpong Saido.
Mugalu Onyango limewaka. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Msuva ni 500,000 kwa siku, ndio mshahara wake huko Wydad Casablanca ya Morocco. Habari nyingine nasema VPL leo Ijumaa, KMC versus Dodoma Jiji saa 10 kamili jioni Uhuru. Neymar asema nataka kucheza na Messi. Kagere asema tunafunga kazi faster. Miss Tanzania ni vita ya piskali tu. Na ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema hapo vipi? Huyu Ronaldo bara apiga bao la 750 Fegi ndani. Cheki mabao ya Ronaldo. CSP matano, Manchester United 118, Madrid 450, Juventus 75 na timu ya taifa 102. Pochettino ni Real Madrid sasa. Ni wakati Zinedine Zidane akiwa mtegoni kwamba huenda muda wowote atatimuliwa, hivyo Pochettino anatajwa kuchukua nafasi yake. Gazeti Bingwa lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema vaeni tu jezi zao mtajuta. Simba wataja sababu mbili zitakazowaponza Plateau United kesho. Ntibazonkiza asema nimekuja na jambo. TFF yamshukia Manara, Simba ya mkana. Julio asema Ngorongoro Heroes twajipanga upya kwa AFCON. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Ludiva anakwenda na Yanga Simba. Giroud ang'ara UEFA, Lampard meno nje. Na gazeti hili la Bingwa ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Ijumaa tarehe 4 mwezi wa 12 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Ijumaa njema.